Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo anazungumza hapa. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, nichukue nafasi sana kukualika sana katika maombi ya asubuhi. Na nikuombe uweze kusubscribe channel hii. Iwe ni muhimu sana kuweza kupata maombi ya kila siku asubuhi pamoja na maombi ya ulinzi wakati wa usiku. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kukualika sana katika maombi haya. Lakini kabla hatujaenda kwa maombi, nichukue nafasi kukupatia namba ya WhatsApp ya 0679645759. Hii ni namba ninayotumia kwa ajili ya WhatsApp. Unaweza ukanitumia changamoto zako na tukaweza kusimama pamoja, lakini pia kupitia namba hiyo unaweza kuomba kujoin kwenye group la WhatsApp. Tutumie na message na tutaweza kujoin kwenye group letu la maombi, ambapo tumekuwa tunaendesha maombi makubwa sana kupitia group letu la maombi. Na ni muhimu sana unapofuatilia maombi ya kila siku asubuhi, weka agano la kutoa sadaka, la kutoa dhabihu kila siku asubuhi unapoamka. Usiingie kwenye mtego wa kuianza asubuhi yako bila maombi na ukiunganisha na dhabihu yako kupitia namba ya hapo juu ya 0756938903. Na kama uko nje ya nchi basi anza +255 na sadaka yako itafika na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Kristo Yesu. Nichukue nafasi hii popote pale ulipo nikuombe uweze kucopy link hii na uweze kushare kwa magrupu, peleka kwa WhatsApp, peleka kwa rafiki yako, peleka kwa jamaa yako. Anapopokea maombi haya uwe na uhakika itakuwa ni utukufu sana, kwa sababu ndipo majira ya Mungu anataka kufanya kazi yake. Kupitia unapowagusa watu, basi uwe na uhakika kwamba Mungu hawezi kukuacha, hawezi kunyamaza, atakupigania, atakusimamisha na kazi ya Mungu itakuwa ni kubwa sana. Maombi yangu ni kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu naamini anaenda kugusa tarehe 25 mpaka tarehe 30. Tunayo kazi kubwa ya kununua vyombo vya huduma kuwafikia watu wengi sana. Baadaye utasikia tangazo, lakini fanya kazi hiyo, join pamoja na sisi kwa partner wetu kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu ambayo Baba ametupa inafikia maelfu ya watu. Tunao maombi makubwa asubuhi ya leo, na maombi haya tunasema kuvunja roho ya kutupwa, roho ya kutupwa, roho ya kufanyaje? Roho ya kutupwa, roho ya kutupwa. Sasa roho ya kutupwa tunaipata wapi? Sasa kwenye Zaburi pale 22 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 15. Ijue hii kwanza, roho ya kutupwa. Zaburi 22 mstari ule wa 5 wa 9 mpaka wa 15. Biblia inasemaje? Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Kwako nalitupwa tangu tumboni. Unaona? Toka tumboni mwa mama yangu. Kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mama yangu. Ndiwe Mungu wangu, usiwe mbali nami, maana taabu hii karibu, kwa maana hakuna msaidizi. Mafahali wengi wamenizunguka, waliodari wa Bashani wamenisonga. Wananifumbulia vinywa vyao kama simba aparuaye na kunguruma. Nimemwagika kama maji, mifupa yangu yote imeteguka. Moyo wangu umekuwa kama nta na kuyeyuka ndani ya mtima wangu. Nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu. Unaniweka katika mavumbi ya mauti. Unaweza kuona roho ya kutupwa. Anasema nalitupwa toka tumboni mwa mama yangu. Roho ya kutupwa nini? Roho ya kutupwa ni sawasawa na roho ya kukataliwa. Kutupwa ni kitu kisichokuwa na thamani. Ndio maana unakula chakula alafu yakibaki yale mabaki ambayo hayafai kuliwa, huwa unayatupa majalalani. Na ukishayatupa maana yake hayana kazi tena. Kuna watu katika ulimwengu wa roho wana hii roho inaitwa roho ya kutupwa. Roho ya kutupwa. Kati ya roho mbaya sana ni hizi ya roho za kutupwa. Waganga na wachawi na washirikina huwa wanafanya uganga wao katika majarara. Na ndio maana afuatilia utaona watu wengi ambao ni vichaa, unaona wanakaa majalalani kwa sababu katika ulimwengu wa roho walitupwa. Mtu aliyetupwa ana dalili gani? Dalili zifuatazo zinaonyesha mtu huyu ametupwa. Moja ni mtu wa magonjwa yasiyoisha. Mbili, mtu aliyetupwa kila unachokifanya hakuna anayekithamini kwa sababu umetupwa. Mtu aliyetupwa hata akiolewa ataachika, atatupwa vile vile. Mtu aliyetupwa hata akiwa na kazi nzuri atapoteza kazi kwa sababu ameshatupwa. Mtu aliyetupwa ni mtu aliyejikatia tamaa ambaye anaweza akajiua muda wowote na saa yoyote. Mtu aliyetupwa ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu chochote kikasimama. Hawezi kufanya kitu chochote kikasimama. Mtu aliyetupwa ni mtu ambaye ni mtu wa hasara, na kuwa na hasara, unakuwa na madeni yasiyoisha. Huyu mtu ametupwa. Mtu aliyetupwa kama una watoto anakuwa ni walevi, maana yake wametupwa kwenye ulevi. Mtu aliyetupwa anakuwa ni mtu wa majanga, mtu wa matatizo. Matatizo hayaishi kwake. Maana yake ni mtu aliyefanyaje? Ni mtu aliyetupwa. Ziko dalili nyingi sana za mtu aliyetupwa, lakini nimekutajia chache ili uelewe. Na ulitupwa ukiwa tumboni, ukiwa tumboni mwa mama yako, maana yake vita ilianza wakati umezaliwa. Hapo ndipo vita yako ilianza. Umeelewa? Na usio kasema wakati mwingine vita, sawa, unaweza kuwa na vita umeshakuwa mkubwa, lakini nataka nikwambie kuvunja roho ya asili. Umetupwa toka tumboni mwa mama, siku uliozaliwa ndipo ulipotupa. Mungu ndio maana anamwambia Ezekieli sura ile ya 14, Ezekieli 16, anamwambia wakati akiwa mdogo, hapo ndipo alikataliwa, ndipo alitupwa. Kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 unaweza kuona pale, unaweza kuona roho ya kutupwa. Roho ya kutupwa ni roho hatari sana. Ukitupiwa ile roho, maana yake wewe unakuwa unatupwa, unatoka hapo unaenda hapa. Bwana amenipa upako asubuhi ya leo. Kila roho ya kutupwa nataka tuiangushe kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana umetupwa, umetupwa huna kazi, umetupwa urewi, umetupwa ukizaa unazaa mapoza, umetupwa, hatima yako inaharibiwa. Leo nimepewa upako. Kama unataka kuondoka kwenye roho ya kutupwa, nataka saa hii utainua mkono wako, tunaenda kuomba, lakini una sadaka yako kwenye mkono wako, ikamate, mwambie Mungu, niondolee kila madhabahu ya kutupwa iondoke. Naomba uinue mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, leo niko mbele yako, nimesimama kama mwanao katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kutupwa ambayo inaniandama toka kwenye tumbo la mama yangu, toka kwenye kizazi changu, Baba, nimetupwa, hatima yangu imetupwa, uchumi wangu umetupwa, biashara zangu zimetupwa, kazi zangu zimetupwa. Ninatangaza leo katika jina Yesu, kila roho ya kutupwa ninaivunja kwa damu Yesu, ninaivunja kwa damu Yesu. Risandarabakota rikababasanda rosha karabakoria. Ninatangaza kwa jina Yesu, kila madhabahu ya kutupwa, kila nguvu ya kutupwa, Kila nguvu ya kutupa leo ninaivunja, ninaisambaratisha, ninaing'oa. Shatarabosa karaboshika. Anza kutamka ni nini umetupa. Umetupa uzai, umetupa urewi, umetupa bati kazi, umetupa ndoa imeharibika. Leo anza kutamka, mwambie Bwana, kila roho iliyofanya maisha yangu yatupwe, hatima yangu itupwe, leo ninaishambulia katika jina Yesu. Ninatangaza hiyo madhabahu ya kutupa, hiyo madhabahu ya kutupa, waliotumika kutupa maisha yako, leo ninaivunja hiyo madhabahu, ninaiharibu hiyo madhabahu, ninaishambulia hiyo madhabahu ya mama yako, ya baba yako, ya bibi yako ambayo umetumwa. Leo ninaipaswa, ninaichoma moto, ninaichoma moto, ninaichoma moto hiyo madhabahu ya uharibifu, huo uchawi, huo uganga, huo ushirikina, leo ninapaswa, ninachoma moto, ninashambulia, ninabomoa, ninavunja vunja, ninaharibu haribu, ninabomoa bomoa, ninavunja vunja, ninashambulia, ninapaswa, ninapaswa, ninapaswa hiyo madhabahu ya kutupa. Ng'okacha, ng'okacha, parikariasa rasataraba risataraba shabababababa, aribika, bomoka, vunjika, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Ninakung'oa kwenye roho ya kutupa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Oh my Jesus, nataka popote pale ulipo Mungu akuondolee hiyo roho. Leo ninakurudisha, narudisha kibali chako. Hebu anza kutamka ukiwa umekamata sadaka hiyo, mwambie Bwana, sema baba yangu, baba yangu, leo natangaza katika jina Yesu, ninarudisha kibali changu, neema yangu, mafanikio yangu, uchumi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Anza kujitabiria, hautatupwa tena kwenye ndoa, hautatupwa tena kwenye kazi, hautatupwa tena kwenye biashara, hautatupwa tena kwenye mafanikio, hautatupwa tena kwenye kuinuliwa kwako. Leo natangaza katika jina la Yesu Kristo, neema, neema, neema. Nakurudishia, nakurudishia neema, nakurudishia neema, nakurudishia neema, nakurudishia neema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba tuma sadaka yako kupitia 0756 934 903, na ukitamka kwamba hautatupwa tena, kuna neema mpya inakuja, tukufu mpya inakuja, unaenda kufanikiwa sana, unaenda kuinuliwa sana, na mkono wa Yesu Kristo unakwenda kukusaidia, unakwenda kugusa. Na baada ya hapo niseme tu kwamba ni kuarike sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako mamia ya watu wanakusanyika kutoka nje na ndani ya Tanzania kumuona Yesu Kristo mtenda miujiza. Nichukue nafasi kukualika sana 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 katika madhabahu hii na umuone Yesu Kristo akitenda miujiza na ishara zake zikiwa kuu. Zaidi ya yote nichukue nafasi hii kukuomba uweze kusikiza tangazo hili na nikualike kuwa miongoni mwa partner wetu ambao wanasimama pamoja na sisi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana, kutakia siku njema yenye baraka nyingi. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi Shilingi 700,000 za Kitanzania. STL transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania. Transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.